Kwa majina ninaitwa Christopher Magesa Dionis. Ni mtaalamu wa kilimo na mifugo kwa kushirikiana na Mkulima Smart. Kwa sasa hapa tupo store ya vifaa vyote vinavyohusu wanyama. Huu ni mzani ambao una uwezo wa kupima kilo 300 kama unavyoona, unapatikana Dodoma, na huu ni mzani ambao unapima kilo 1 mpaka kilo 50 kwa wakati mmoja. Na hizi ni nipo za nguruwe na zenyewe zinapatikana kwetu hapa Dodoma. Huu ni mkasi wa kukatia midomo kuku. Huu ni automatic, unachomeka kwenye umeme, unakata na kuchoma. Kama unavyoona, unakata na unachoma, kwa sababu tunajua watu wakitumia ile mikasi ya kawaida kuku ana bleed sana damu. Kwa hiyo tumekuletea vifaa hivi kwa ajili ya kurahisishia na kuku wako wasiweze kupata stress. Hizi ni tray kwa ajili ya kupakia mayai. Hii moja inabeba mayai 15, kwa hiyo hivi viwili vinabeba mayai 30. Unasafirisha mayai yakiwa vizuri, hayawezi kupasuka kwa mtikisiko. Lakini tuna mifuniko ya gata kwa zile keji za Kichina. Tuna mifuniko yake, kama gata imeharibika au umenunua fida yako haina hii mifuniko, inapatikana. Na hizi ni koki za maji ambazo ni za kutumia PVC za maji ambao na connect maji. Lakini tuna mabakuli ya kulia mbwa. Wale wafugaji wa German Shepherd kuna bakuli zao za kulia. Lakini tuna hizi plastiki kwa ajili ya kuchania mbwa manyoya au paka, unakuwa unapitisha kwa ajili ya kulaza manyoya yake, kwa sababu tunatumiaga mikono kufanya hivi, muda mwingine unakuwa unamuumiza huyo mnyama wako. Kwa hiyo tumekuletea brush kwa ajili ya kulazia manyoya. Lakini vile vile tumeleta AirTag kwa ajili ya kuwatambua ng'ombe wako, unakuwa unawekea identification kwenye masikio, unatoboa unaweka. Lakini pia tuna nipo. Hizi ni nipo kwa ajili ya kufungia cage za kuku. Nipo moja ni shilingi 2500, lakini ukibeba kuanzia 50 tunakuuzia kwa shilingi 2000. Tuna makontena ya maji. Hizi ni kontena kwa ajili ya kuwekea kwenye cage. Ikitoka hapo tuna wale watengenezaji wa mashine au wenye wanaotumia incubator, control box imeharibika, tunazo control box zinapatikana kwa bei nafuu hapa kwetu Dodoma. Kingine tulichonacho tuna hizi fida, tuna fida za kulia vifaranga chakula. Vile vile pia tuna vifaa vya kuunganishia nipo, kuunganishia zile pipe za maji. Lakini pia tuna hizi kukatisha partition za mayai kwa zile keji za makuku wa mayai, lakini tuna milango kwa zile keji za vifaranga. Vile vile tuna nipo za vikombe. Tuna hizi nipo za vikombe zenyewe bei ni shilingi 3000 moja, lakini tunaweza ukibeba pisi kuanzia 100 tunakufanyia 2500. Tuna taa za joto. Hizi ni taa ambayo una uwezo wa kuicontrol mwenyewe, unaweza ukaongeza, unaweza ukapunguza, inakuwa ina supply joto, ina fan kwamba ukiwasha bandani mle kwenye chumba cha vifaranga inakuwa inasambaza joto, ina feni yenyewe. Bei yake ni shilingi 25,000 moja. Lakini kwa wale ambao wanatumia zile keji za Kichina za vifaranga, tuna matray kwa ajili ya kuwekea kwenye kinyesi hizi hapa. Lakini pia tuna hizi chekeche kwa ajili ya kukanyagia vifaranga wakati wa cage. Kama kuna mtu ambaye ana cage zime expire, hizi waya zinapatikana, tunauza shilingi 2500. Lakini kwa wale wanaotumia tuna hizi feeder. Hizi ni feeder kwa ajili ya kulia chakula kwenye cage, na zenyewe tunaziuza, zinapatikana Dodoma. Lakini pia tuna PVC hizi kwa ajili labda kwenye bomba lako, kwenye zile cage bomba zimeleta shida, tunazo ambazo ni automatic, tunaziuza pia kwa bomba moja shilingi 2500. Tuna mfumo pia Wa kuunganisha system ya maji, mfano kwa wale ambao
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.